لبيك ثار الله، نحن مبرة. لبيك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ashabihi al-muntajabin wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napenda kuwahusieni na pia kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake yote na kuachana na vile alivyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia nawahusieni na kuihusia nafsi yangu katika kushikamana na mwenendo mzuri wa kiongozi wetu, mwalimu wetu na muombezi wetu siku ya Kiyama, Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, pamoja na ahli baiti zake alayhimussalam. Mwenyezi Mungu mtukufu anatuambia katika Suratul Anbiya, anasema innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhum alfaz'u alakbar wa tatalaqahum almalaikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'aduna. Amanna billah, sadaqallahu al-aliyyul azim. Haya maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatuelekeza juu ya kushikamana na tabia ya wema. Innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna, wale waliofikiwa na wema wetu na wao wakawa ni wema, watu hao ulaika anha mubadun, hao watawekwa mbali na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yasmauna hasisaha, watawekwa mbali na adhabu kiasi ambacho hawatosikia mvumo au mgurumo au sauti ya moto. Kwa hiyo watakuwa mbali mno na moto wa Jahannam. Wahum fi mashtahati anfusuhum khalidun, na wao watapatiwa yote ambayo yatakuwa yanatamaniwa na nafsi zao. Kwa hiyo kila kile unachokitamani katika nafsi yako ukiwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakupatia. Anaendelea kusema la yahzunuhum alfazu akbar, hawatotishika, hawatotishwa na mgurumo au na sauti ya tetemeko siku ambayo kutakuwa na mgurumo mkubwa, kutakuwa na mtingishiko mkubwa. Wao hawatotingishwa na sauti ile, haitowatisha ukelele ule, parapanda zile zitakapopigwa wao hawatoshtuka, kwa sababu wamefikiwa na wema Na wao wakaukumbatia wema huo. Kisha anaendelea Mwenyezi Mungu anasema, watatalaqahumul malaikatu, watu hao ambao wameubeba wema watakutana na kundi kubwa la malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na malaika hao watawaambia, hadha yaumukum alladhi kuntum tuaduna, hii ndiyo siku yenu ambayo mliahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hii inatueleza juu ya watu ambao wameendewa na wema na wema ule wakaukumbatia. Tunaporejea katika riwaya, ni wema gani unayokusudiwa hapa, ambayo wema ule utawaendea watu na kisha watu wanaubeba wema ule, yanakuwa ndiyo maisha yao. Riwaya na maelekezo yanatuambia ni kufikiwa na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na ukamkubali Bwana Mtume, ukamfuata Bwana Mtume, ukamtii Bwana Mtume, ukawa unamswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ukaijiwa na Bwana Mtume na maelekezo yake, na wewe ukayakumbatia, yakawa ndiyo maisha yako na ikawa ndiyo dira ya mambo yako yote, wewe utahesabika ni mwema, na siku ya Kiyama utawekwa mbali na moto kiasi ambacho hutosikia hata sauti ya moto, na wala hautotingishwa na mtetemeko utakayetokea, kama inavyotueleza Qur'ani, idha zulzilatil ardu zilzalaha, ule mtingishiko, namna inavyotingishwa ardhi, wewe hautotetemeshwa na mtetemeko huo, kwa sababu umemkumbatia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kisha umekumbatia mafunzo yake yote, ambayo mafunzo yake ni kukumbatia familia ya Bwana Mtume, kwa sababu yeye ndiye aliyotuambia, hakika mimi nawaachieni vizito viwili ambavyo vizito hivyo mkishikamana navyo hamtopotea, hamtotetereka, hamtotingishwa na jambo jingine lolote lile. Na vizito hivyo akasema ni kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu na watu wa nyumbani kwangu alayhim afdalus salatu wassalam. Huo ndio wema. Kwa hiyo kikishika kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu chenyewe ni kizito. Kwa hiyo uzito wa kitabu hakitotingishwa na mtetemeko wa ardhi, kwa sababu ardhi yenyewe inatetemeka pindi inapowekewa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Milima, mbingu na ardhi vyote vinatetemeka, na Qur'ani inazungumza hivyo juu ya hivyo vyote kuwa vinatetemeka pindi vinapopewa amana ya kuibeba Qur'ani tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ra'aitahum khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Kwa hiyo vyote hivi vinanyenyekea katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, kikiwa kitabu chenyewe ndio kinatingisha ardhi, kinatingisha mbingu, kinatingisha milima. Kwa hiyo hakiwezi kikatingishwa chenyewe. Kwa hiyo ukiwa utakibeba wewe kitabu cha Mwenyezi Mungu na ukakikumbatia na ukawabeba Ahlul Bait Rasulillah ambao wao na Qur'ani hawaachani hata mara moja mpaka watakaporejea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na wewe hautotingishwa. Kwa hiyo anasema tena Bwana Mtume, mathalu ahla baiti kamathali safinati Nuh, man yakuwa man rakibaha Naja wa man takhallafa halak. Kuwa Bwana Mtume vile vile akasema, hawa watu wa nyumbani kwangu kwenu nyinyi ni kama vile meli ya Nabiulahi Nuhu alayhi salam. Mwenye kuipanda meli ile anapona, anaokoka. Kwa hiyo hatotingishwa na mawimbi ya maji, mawimbi ya baharini, wala hatotingishwa na maisha ya aina yoyote ile, kwa sababu ameingia katika safina ya Nabiulahi Nuhu alayhi salam. Na mwenye kuwaacha atakuwa amejiangamiza mwenyewe, ameangamia. Kwa hiyo kuingia katika safina hii ni kupona, na hiyo ndiyo husna anaizungumza Mwenyezi Mungu, innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna, wale ambao wamefikiwa na wema wetu, wema wa Bwana Mtume na watu wa nyumbani kwake, wema wa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ukaelewa heshima ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, ukaelewa heshima ya Bwana Mtume, ukaelewa utukufu wa Ahlul Bait Rasulillah, wewe utakuwa ni mtu mwema na matendo yako yatakuwa ni mema. Hivi ndivyo ambavyo tunatakiwa tuishi katika ulimwengu huu, na hivi ndivyo tutakavyofufuliwa siku ya Kiyama tukiwa katika maisha yaliyokuwa mazuri, kwa sababu anasema watu hao watawekwa mbali na adhabu duniani, hamtoteseka, na wala baada ya kuondoka katika dunia hamtoteseka, kwenye maisha yenu ya kaburini hamtoteseka, na maisha ya kufufuliwa mpaka mnaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukatambua utukufu hawa ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia tumtii yeye Mwenyezi Mungu na tumtii mtume wake na tuwatii wale wenye mamlaka juu yetu sisi, ambayo ni familia yake Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na akatueleza wazi kuwa msije mkagandamana na dunia, kwa sababu itafika wakati dunia hii, mbingu hii na vyote vilivyomo vitakunjwa kama ambavyo tunakunja karatasi la kuandikia, kama anavyosema yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutubi kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Maneno haya matukufu ya Mwenyezi Mungu akisema yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutub, siku ambayo mbingu hii itakunjwa kama ambavyo tunakunja karatasi. Lile karatasi utakapoliandika sasa unataka kulipeleka kulituma, unalikunja vizuri, wala halina ugumu wa aina yoyote katika kulikunja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema mbingu hii ataikunja kama ambavyo tunakunja karatasi la kuandikia. Kisha akasema kama badana awwala khalqin nu'iduhu, kisha kila kitu kitarudi kama mwanzo kabisa alipoanza kuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'adan alaina inna kunna fa'ilin, kuwa hayo yote ni yenye kutimia na mtendaji ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kiumbe ambacho kinasema insha Allah atakapopenda Mwenyezi Mungu. Mtendaji ni yeye mwenyewe, ambayo yeye mwenyewe ni kusema tu kun fayakun, kuwa jambo na likawa jambo lile. Kwa hiyo yote haya anatueleza kuwa msije mkagandamana navyo na hali hii, kwa sababu vyote hivi vitakuja kukunjwa na utabaki wewe na lile alilolisema innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna, ni ule wema ulioukumbatia ambayo ni Mtume Muhammadun pamoja na Ahlul Baiti zake alayhimussalam, na ukakumbatia kitabu chake kitukufu Qur'ani. Vyote hivi vikawa ndio muongozo wako. Unapoambiwa kasema Mwenyezi Mungu, unatulia. Unapoambiwa kasema Bwana Mtume, unatulia. Unapoambiwa kasema imamu, unatulia. Ndio maana sisi wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah tuko na maimamu 12 na tunashikamana nao, na ndio viongozi wetu katika maisha yetu haya. Mpaka leo bado tuko na imamu wa 12 ambayo ni Hujjatul Muntadhar ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hao ndio maimamu ambayo ametuachia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali, ambayo aliwaita mathalu ahlu baiti kamathali safinati Nuhi, aliwaita ni kama safina. Kwa hiyo ingieni katika safina hii ili tuweze kuokolewa na mawimbi mazito yaliyoko katika ulimwengu huu, na mawimbi mazito tutakayeenda kukumbana nayo baada ya kufa kwetu, na mawimbi ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo safina ya kutuokoa na mawimbi haya ni kuingia katika safina ya Ahlu Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndio maana majuzi juzi hapa tulikuwa na munasaba wa kuwatukuza na wa kumtukuza na kumtaja na kumkumbuka miongoni mwa familia hiyo ya Bwana Mtume anayetutaka tuingie katika safina yao, ambayo ni imamu wetu wa nane, Imamu Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Imamu huyu wa nane ni imamu mtukufu sana, ni imamu mbora sana, ni imamu wa kuelekewa kwenda kueleza mambo yetu na matatizo yetu, kama ambavyo katika dunia tunaendana au tunaenda kuombana, tunaombana katika mambo ya kimaisha, tunaombana ushauri. Unaenda kwa daktari, unaenda kumwomba akupe dawa ya maradhi uliyokuwa nayo. Unaenda kwa mtaalamu wa saikolojia kwa ajili ya kukutibu katika yale uliyokuwa nayo. Daktari mkubwa wa kuendewa na maisha yetu yote kwa ujumla ni maimamu hawa, na miongoni mwa imamu huyo ni Imamu Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jina lake linajitambulisha kuwa ni Ridha, anawapokea watu wote, kila mwenye haja zake. Ndiyo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyeizungumza kwa haki ya mjukuu wake huyu, akisema mwenye kufanya ziara baina ya vilima viwili, baina ya vilima viwili, sehemu atakapowekwa mjukuu wangu ukafanya ziara, yoyote mwenye matatizo yake, yoyote mwenye mitihani yake, katika sehemu ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtimizia na kumuondoa katika yale ambayo yanamkera, yale ambayo ni mabaya. Ndiyo Imamu Ridha. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na akasema baina ya vilima viwili hivyo kuna faraja, kuna pepo katika vilima hivyo. Ndio maana unaona katika kaburi la Imamu Ridha alayhi salam haendi yoyote mwenye matatizo, haendi yoyote mwenye msongamano wa mawazo, haendi yoyote aliyokuwa mgonjwa, yoyote mwenye haja.
Imamu Ridha alayhi salam anamsikiliza, ndio maana akaitwa Babul Hawaij, ni mlango wa watu kutimiziwa haja zao. Ni imamu ambayo masaa 24 watu wamejaa na watu wako katika msongamano uliokuwa mkubwa. Ni daktari zaidi ya madaktari, kila aina ya maradhi. Ukisoma miujiza mingi aliyoifanya kwa wapenzi na hata wale ambao walikuwa si wapenzi, yule ambaye aliokokotwa tu na matatizo anaambiwa twende ukaeleze haja zako kwa imamu. Ukisoma katika historia ya Imamu Ali bin Musa Ridha unashangaa watu ambao hawakuwa Waislamu, watu ambao si Mashia, ambazo haja zao na wamepona na wametimiziwa maombi yao katika haram ya al-Imamu Ridha, mjukuu wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na hawa ndio viongozi ambao tunatakiwa tushikamane nao. Imamu Ridha alayhi salam, historia yake inajulikana. Ni imamu ambaye alikuwa anamridhia kila mtu, moyo wake ulikuwa ni mweupe. Ndio maana pia sio kuitwa tu Ridha, maimamu alayhimu salam walimuita ni alimu ali Muhammad, ni alimu ali Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Aliitwa kuwa ni msomi, msomi katika watu wa nyumba ya Bwana Mtume. Bila shaka maimamu wote ni wasomi. Aalamukum Ali, Bwana Mtume ameshasema msomi wenu ni Ali. Ali ndiye aliyofundishwa elimu nyingi, wote ni hivyo. Lakini katika kila imamu kuna sifa maalumu ambayo ilimpandisha zaidi kuliko mwingine, kama ambavyo kwa Alimamu Al-Hasan alayhi salam alitambulika zaidi kwa ukarimu, kwa upole wake, japokuwa maimamu wote ni wapole na wote wako sawa, lakini zama alizoishi yeye zikamtambulisha zaidi katika ule upole. Ndio maana akaitwa Karimu Ali Muhammad, mkarimu na ni mpole katika familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kila imamu kuna sifa ambayo ilimbeba hasa kutokana na zama na watu walioishi nao. Imamu al-Hussein aliishi katika zama za ujauri, zama ambazo hakuna kubembelezana, zama ambazo ukiwa mpole unachomwa macho, ukiwa mpole mtu ndiye anakuua, ndiye anakupiga. Kwa hiyo ni zama ambazo zilimtaka kila mmoja awe shujaa ili kupambana na mazingira yale aliyokuwa nayo. Ndio akapata sifa ya shahidu ya kwenda kuuliwa katika ardhi ya Karbala. Imamu Zainul Abidin vile vile katika zama zake akatambulika kwa hiyo sifa. Kwa ufupi, kila imamu alitambulika kwa sifa maalum ikawa ni kubwa zaidi, japokuwa sifa zote ziko sawa kwa maimamu wote, lakini kutokana na mazingira imamu anatambulika zaidi kwa sifa moja kwa sababu ya hali na watu wanayemzunguka katika zama hizo, kama Nabiullahi Musa na ule uchawi uliokuwepo, na Nabiullahi Isa na mazingira aliyokuwa nayo, na zama za Bwana Mtume mazingira aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kila mmoja anaendana na mazingira ambayo anaishi nayo. Imamu Ridha akatambulika hivyo kuwa ni alimu Ali Muhammad, ni msomi katika familia ya Bwana Mtume, kwa sababu ni zama ambazo zilikuwa zimejaa mageuzi makubwa mno. Tuliwahi kuzungumza katika siku ya kifo chake, ndio zama ambazo madhehebu mengine yote ndiyo yalizaliwa, madhehebu yote ndiyo yalizaliwa. Ni zama ambazo jamii na tamaduni ziliingiliana. Watu wa kutoka Ulaya wakaingia katika nchi za Kiarabu na Waarabu wakaenda maeneo tofauti tofauti. Ni watu ambao walikuwa wanazozana katika tamaduni.
Kwa hiyo ukiwa mnyonge mnyonge unaathiriwa na tamaduni zingine. Ni hali ambayo kama tunaona leo hii vijana wetu wanapotizama filamu mbalimbali za Ulaya, wanavyoziiga kuanzia mavazi, kuanzia mwenendo na kula mpaka zungumza yake, kila kitu anaiga kwa sababu wameona utamaduni wa vijana walioko Marekani, walioko Ufaransa na mfano wake. Kwa hiyo na zama zile ilikuwa sio kuona katika TV, bali watu wanahama, wanatoka maeneo yao wanahamia katika nchi ambazo ni za Waislamu. Kwa hiyo vijana wengi waliingia katika uigaji ambao wakati mwingine ulikuwa ni haramu, wakawa wanaiga mpaka tamaduni, mpaka akida, mpaka imani zao. Ndio maana Imamu Ridha alayhi salam, moja ya vitu vikubwa alivyokuwa navyo na kitabu kikaandikwa kikubwa kabisa, Al-Ihtijaju. Ihtijaju maana yake ni mahojiano aliyokuwa akiyafanya Imamu Ridha alayhi salam na tamaduni mbalimbali ambazo ziliingia katika nchi zile. Kwa hiyo alikuwa kila saa yeye anabishana na kuelimisha watu. Kwa hiyo aliishi hivyo, na ndio maana akatambulika ni msomi wa Ali Muhammad katika familia ya Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na ndiyo zama ambazo madhehebu haya kama nilivyosema yakaundwa baada ya kuwa walisoma kwa Imam Jaafar As-Sadiq, ambaye Imam Jaafar As-Sadiq ni babu wa al-Imam Ridha alayhi salam. Kwa hiyo yakaanzishwa mengi yaliyoanzishwa na imamu, alipambana na makundi hayo yote. Kwa hiyo akatambulika kwa sifa hiyo. Na sifa nyingine kubwa ni hii ambayo sote tunaijua, akiitwa Ridha. Ridha sio jina tu limekuja kawaida. Aliishi katika zama nzito sana Imamu Ridha. Imamu ni mzuri mno kwa umbo na kwa tabia na akhlaki yake, ni mwema mno. Ndio maana mpaka leo ni sehemu ambayo haikauki wageni. Nyumba kawaida ambayo haikosi wageni ni nyumba bora, ni nyumba nzuri, ni nyumba ya kutukuzwa. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali alikuwa akisisitiza, ukitaka kuondokana na mabalaa na misukosuko katika nyumba yako, nyumba iwe na upendo, nyumba iwe na rahma, itembelewe na malaika, kuweni na tabia ya kualikana katika manyumba yenu. Ndio maana unaona katika mataifa mengine kama Uarabuni, maulama wetu, unaona kila saa hata kiukuta barabarani anakushika mkono ili uende tu nyumbani kwake ukanywe kikombe cha chai ya rangi, na vikombe vyao ni vidogo, unywe tu chai uondoke. Au ameweka katika meza pipi hizi, halawiyati hizi, unaenda unapewa halawia, unapata unakula. Hivyo tu ndivyo, ili nyumba yake ionekane imetembelewa na mgeni. Kwa hiyo nyumba zinakuwa na wageni, zinakuwa ni nyumba zenye baraka, zinakuwa zinasafisha mioyo yetu, yanasafisha maisha katika maisha yetu. Kwa hiyo nyumba ya Imamu Ridha alikozikwa ni masaa 24 toka amezikwa. Ndio maana Bwana Mtume amesema kati ya vilima viwili hivi kuna pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana watu wanakwenda, wanaenda Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wanaenda Mashia na wasiokuwa Mashia. Ukienda pale unakumbana na watu wa matabaka tofauti tofauti, na kila mmoja anatimiziwa. Juzi katika siku ya wilada yake, mgeni alitusomea muujiza mmoja mfupi wa Alimamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ana moyo mpana, moyo wake ni mkunjufu. Watu wanaenda kutoa haja zao pale kwa Imamu Ridha alayhi salam. Kwa hiyo kuitwa Ridha ni kutokana na maisha magumu sana aliyoishi. Hakuishi maisha mazuri. Miongoni mwa mambo mazito aliyopambana nayo ni wale mawakala Wa baba yake al-Imamu Musa al-Kadhim kumkataa Imamu Ridha. Imamu Ridha alikataliwa na Mashia ambao walikuwa ni wawakilishi wa al-Imamu Ridha alayhi salam, walikuwa wawakilishi wa Imamu al-Kadhim alayhi salam. Walimkataa kwa sababu Imamu Ridha au Imamu al-Kadhim alipouliwa kwa sumu katika nchi ya Iraki, aliuliwa kwa siri, na imamu alikuwa Madina, akaenda kumzika baba yake. Wale mawakala wa Imamu al-Kadhim wa baba yake ambayo ni Mashia wakasema imamu hazikwi isipokuwa na imamu. Leo imamu amefariki Iraki, wewe uko Madina, nani aliyomzika? Kwa hiyo Imamu al-Kadhim bado yuko hai, hajafa. Japokuwa walijua amekufa, lakini inasemekana katika wengi katika wale mawakala ambayo imamu alipowekwa jela kwa muda mrefu, kuna khumsi nyingi ambazo imamu aliwaachia wakae nazo, na akawaambia pindi atakapokufa wamkabidhi amana zile, mali zile, wamkabidhi mtoto wake al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kwenye mali kuna mitihani mikubwa. Wale ni mawakala waliaminiwa na imamu, lakini walimkataa imamu. Baada ya imamu kuwaambia maneno yake ni maneno yangu na kitabu chake ni kitabu changu na alichokisema ndicho nilichokisema. Maneno haya aliyaandika Imamu al-Kadhim kwa mawakala wake Mashia maulama, lakini alipokufa, ili wabaki na zile mali waweze kuzitumia, wakambishia Imamu Ridha, wakamwambia haiwezekani utoke Madina mpaka Iraki kwenda kumzika Ali Imamu al-Kadhim alayhi salam. Kwa hiyo imamu hajafa. Wanambishia kavu kavu, na wanaelewa fika kuwa maimamu wana makarama, maimamu wana miujiza. Wanaelewa fika kitendo alichokifanya Imamu Zainul Abidin kutoka katika mji wa Kufa kwenda Karbala kwenda kumzika al-Imamu al-Hussein na kumzika Abul Fadl Abbas na kuwazika mashuhada wengine katika ardhi ya Karbala bila ya Ibn Ziyadi na wanajeshi wake kutambua lolote. Akamzika siku ya 12 na akarudi. Wanayajua fika hayo, wanajua kuwa ni mambo madogo sana hayo, imamu kutoka eneo kwenda eneo jingine kwa muujiza wa Mwenyezi Mungu. Lakini wakamwambia hatukubaliani na wewe mpaka tuuone mwili wa al-Imamu al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Imamu Ridha akawaambia njooni katika nyumba yake mpaka mali zake chache zilizokuwepo nyumbani tumeshagawana warithi wake, tumeshagawana. Wakamwambia hatuji, wakambishia na wakamkatili Imamu Ridha akabaki mwenyewe, na wale wakaondoka na mali za Ali Imamu Ridha. Wale walikuwa ni mashia, ni mawakala, ni wakubwa katika elimu, ili uone machungu na mazito aliyoishi nayo Imamu Ridha, lakini akabaki ni Ridha Ali Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hiyo ni sababu ya kwanza, ni mali, wakamkataa mpaka imamu. Sababu nyingine ya pili ya kumkataa imamu, ili tu wabaki na vile walivyovichukua, ni imamu alayhi salam inasemekana alikuwa ni mweusi. Mama yake tunajua anaitwa Najma, anatokea Afrika. Kwa hiyo akamili kirangi ya mama yake, akawa anamili katika weusi, tena weusi uliokolea. Imamu Ridha ni mweusi, na maimamu wengi kuanzia kwa Imamu Al-Kadhim alayhi salam au kuanzia kwa Imamu Ridha mwenyewe kuja chini, wengi wao Hawamili katika weupe wa Uarabu. Wao ni masharifu, ni Waarabu, lakini wanamili katika weusi. Imamu Ridha alikuwa ni mweusi. Na hii ili uone pia wewe una jukumu la kumuenzi na kumfuata Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ule weusi wake Mashia Waarabu na wengineo weupe wakamkataa Imamu Ridha alayhi salam, kuwa wewe haustahiki kuwa imamu, na wengine wakamwambia si mtoto wa Alimamu al-Kadhim salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na Imamu al-Kadhim alayhi salam alipomzaa mtoto huyu mdogo na akatambua rangi yake ilivyo, na akawa anatofautiana na watoto wengine, yeye akawa na rangi ambayo imekolea zaidi katika weusi. Imamu akawa anamtangaza akiwa bado mdogo, kwa sababu anajua kitakachokuja kutokea kwa hawa watu ambao ndani ya mioyo yao kuna nifaq, kuna unafiki. Ndani ya mioyo yao kuna maslahi ya dunia zaidi kuliko akhera. Dini zao ziko katika ulimi, katika midomo, lakini si katika nyoyo zao. Alielewa hivyo. Kwa hiyo mara nyingi Imamu al-Kadhim alikuwa akitembea sana na Imamu Ridha alayhi salam na kuwatambulisha kila anapokutana na mtu, anamwambia huyu ndio ni kiongozi baada yangu, kama alivyofanya Bwana Mtume kwa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Pamoja na kumlingania na kutamka maneno mengi, soma maneno mengi aliyozungumza Imamu Ridha, Imamu al-Kadhim. Miongoni mwa mambo mengi aliyozungumza Imamu al-Kadhim, imamu ambayo aliishi jela kwa muda mrefu katika umri wake, tena jela zenye kutisha kama tulivyozungumza katika siku ya shahada yake. Miongoni mwa maneno yake mengi ilikuwa ni kumnadi na kumtangaza mtoto wake huyu Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na alifanya hivyo kwa sababu alijua kitakacho kutokea baadaye. Weusi huu imekuwa kama ni sumu, imekuwa kama ni ugonjwa kwa watu wengine. Ndio maana unaona hata ulimwengu wakati wa ukoloni walivyokuwa wakiweka matabaka, Mwafrika na rangi yake nyeusi anakuwa ni tabaka la mwisho, na akawa hana hadhi. Na fikra hizo bado wengi wanazo fikra za aina hiyo. Maimamu wetu walikuwa ni weusi, kama alivyokuwa Nabiullahi Adam, hakuwa mweupe, alikuwa na mili katika weusi. Lakini ndiyo hivyo wanapata mitihani kwa sababu ya hiyo rangi. Imamu alikataliwa na mashia wake kwa sababu hiyo. Kwa hiyo imamu baba yake alifanya kazi nyingi sana, kila anapokwenda anamtangaza mwanaye, lakini pamoja na hayo yote walimkataa. Hiyo ni sababu ya pili ya kumkataa Alimamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na sababu nyingine ya kumkataa Imamu Ridha, ndio maana anaitwa Ridha kwa sababu aliridhika na yote aliyofanyiwa. Usione tunapomsoma Imamu Ridha na tukasema ni babul hawaij, tunaposimama katika ziara tunageuka upande huu kidogo, maimamu wengine wote tunaelekea upande mmoja, lakini tunapofika kwa imamu wa nane tunageuka. Ni wa kipekee katika maisha, alidhalilishwa. Wakati mwingine unaweza kaona aliishi maisha mazuri. Imamu katika maimamu walioishi maisha magumu ni yeye, ndio maana akaitwa Ridha. Aliridhika kama ambavyo baba yake aliitwa Kadhim, anazuia hasira kwa manyanyaso aliyokuwa akinyanyaswa, na huyu aliridhika tu na yote aliyokuwa anafanyiwa. Watu wake wa karibu wote wamekimbia na mali zao. Ni uchungu ulioje! Kisha watu wazushe kuwa si mtoto wa imamu, tena wanayezusha ni watu wakubwa, ili tu waendelee kumdhulumu alimamu.
Na si maadui, si makafiri, ni mashia, na kusema huyu si mtoto wa imamu. Walimkataa hivyo. Kwa hiyo maisha yake usifikiri ni mazito. Kwanza kwenda Mashhad Irani ni mbali mno, hakuna imamu aliyozikwa mbali na watu kama Imamu Ridha alayhi salam. Ndio maana tunasema gharibul ghuraba, mpweke katika wapweke. Maimamu wengine wote wako pamoja pamoja. Ukienda Madina wamezikwa maimamu kadhaa. Ukienda Karbala kuna Imamu al-Hussein, kuna akina Abul Fadl Abbas, masahaba wako wengi na watoto wamejilundika hapo Karbala. Ukienda kwa Imamu al-Kadhim wako wawili wamezikwa na wako mjini. Al-Kadhimia ni maeneo ya mjini. Ukienda kwa Imamu Hasan al-Askari ni mjini, lakini nenda kwa Imamu Ridha alayhi salam, tena anazikwa katika vilima viwili, sehemu ambayo watu walikuwa hawapendelei kwenda. Ni sehemu ambayo yenyewe inatisha, ndio maana gharibul ghuraba, na ndio maana akaitwa ni shamsu shumus, ni jua lenye kuangaza sehemu ya giza, sehemu ambayo mawingu yametanda, hakuna mahala pa kuelekea, ndiyo jua linachomoza pale. Ni sehemu ambayo inatisha. Ndio maana tunageuka tunamwangalia kule alikozikwa, yuko peke yake, ni mpweke Imamu Ridha. Lakini ndio imamu pekee ambayo kaburi lake kuanzia amekufa mpaka leo ni kaburi ambalo masaa 24 ndio linaongoza kwa kutembelewa na watu wengi zaidi. Salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na hadithi nyingi za Bwana Mtume kuelezea umuhimu wa kufanya ziara katika Mashhad alikozikwa Imamu Ridha. Hadithi za Bwana Mtume, Mtume amefariki lini mpaka kuja kwa Imamu Ridha ni miaka mingapi, lakini alizungumza wazi na kuashiria katika milima ile. Ni mbali, lakini anawapa watu ishara katika milima ile. Kutakuwa na pepo mle, mwenye kumtembelea yoyote mwenye shida zake zinatimizwa, mwenye haja zake kwa Imamu Ridha. Mpendeni sana Imamu Ridha, msikilizeni sana Imamu Ridha, msomeni muone machungu aliyoyapata Imamu Ridha. Sababu ya pili ni hiyo, weusi wake. Sababu nyingine ya tatu ya kukataliwa imamu na watu wa karibu, Imamu Ridha alipata mtihani, hakupata mtoto kwa haraka. Hakupata mtoto. Alikuja kupata mtoto akiwa na miaka karibia 48 mpaka 50, na yeye amekufa na miaka 55. Ina maana kama amempata miaka 48 au mwaka wa 50, na maana ameishi na mtoto wake ambayo ni Imamul Jawadi, na ambaye na yeye naye ukisoma historia yake utalia. Imam Jawadi alikuwa ndio mweusi pia, utalia. Kaishi miaka michache na baba yake Ali Imamu Ridha. Maimamu wetu ndivyo walivyoteseka, salawatullahi wasalamu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na hawa ndio viongozi wetu na ndio tunayewapenda. Amepata mtoto katika umri ule. Kwa hiyo miaka ile baada ya kufa Al-Imamu Al-Kadhim anapambana na mashia wake ili wamuelewe na kuwasomea hadithi za Imamu Al-Kadhim, wanazikataa. Wanamwambia kama ni imamu, sasa hivi una miaka karibia 14, 15 toka umekabidhiwa uimamu, mbona hauna hata mtoto? Ukifa nani atakayebeba jukumu hili? Wewe sio imamu. Mpaka wengine wakazusha kuwa Imamu al-Kadhim ndio Imamu al-Mahdi, ndio wa mwisho, hamna mwingine, kwa sababu hakuna mtoto mwingine wa Imamu al-Kadhim ambaye ana mtoto. Na ndio wakawa wanamnasibisha kama walivyokuwa wanafanya makafiri kuwa wanamuita Bwana Mtume ni abtar, kuwa hana kizazi Mtume Muhammad. Akifa nani atakayeendeleza ujumbe huu aliokuwa nao? Mpaka iliposhuka aya inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwa al-abtar. Anayekucheka ndiye aliyokatikiwa na kizazi. Kizazi chako Bwana Mtume kitaendelezwa na binti yako Fatima na ndugu yako Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na Imamu Ridha alayhi salam baada ya muda mrefu hana mtoto, yuko na mke wake, manyanyaso ndiyo yako mengi, hana mtoto. Wanawambia kama ni imamu, na sasa hivi uko katika hali ya aina hii, na hasa baada ya hapo kuja kuchukuliwa na utawala wa Bani Abbasi kwa nguvu, na wakati mwingine akawa anaishi mbali na mkewe, anayohangaika ni dada yake Imamu Ridha, Fatimatul Maasuma, ambaye huwa tunamtaja tunapomtaja ziara ya Alimamu Ridha, na mwenyewe akatueleza, ukitaka nikukubali nikupokee kwa haraka, naomba upite kwa dada yangu Fatimatul Maasuma.
Allahumma salli ala Muhammad.
Maneno ya Imamu Ridha, unataka nikupokee kwa haraka, kwa wepesi, kwa moyo mkunjufu, pita kwa dada yangu. Huyu dada baada ya Imamu Ridha anatembezwa, amechukuliwa na yeye ametoka Madina, anamfuata kaka yake kwa miguu. Tizama, utoke Madina unaelekea Irani kwa miguu, mwanamke anatembeaje? Huyo ndio Fatima Maasuma. Na hao ndio viongozi wetu ambaye wakati mwingine tunawachezea, tunaona ni kawaida. Wanapotajwa tunaona ni kawaida. Tunapoishi maisha yetu tunaona ni kawaida. Hatuna viongozi sisi, tunaishi kawaida. Maimamu wetu wanateseka, wao wanaona kawaida. Uswali ukitaka kuswali swali, uswali jamaa sawa, hujaswali sawa. Umemsalia mtume sawa, hujawasalia sawa, unaona kawaida tu. Huku nataraji kufa baada ya muda, uondoke katika hii dunia. Nani atakaye kupokea? Kuna wazazi wa kukupokea? Kuna rafiki gani wa kukupokea zaidi ya hawa ambaye tunawachezea katika ulimwengu huu? Zaidi ya hawa ambaye tunawadharau, hatuwatii, tunabishana nao, tabia zetu mbovu, tabia mbovu, mahusiano yetu mabovu, ibada zetu ni mbovu. Unategemea nini tukiondoka katika hii dunia? Hayo unayakimbilia ndio utakaenda kufufuliwa nayo. Hayo unayohangaika nayo ndio utaenda kufufuliwa nayo. Zaidi ya imamu wako. Mwanamke anatembea na miguu, anamfuata kaka yake Imamu Ridha. Watu wamemtenga, hana mtoto imamu, anatembea mwenyewe, anakokotwa na utawala wa Bani Abbas. Mwanamke huyu hata hakufika kwa kaka yake. Alipofika Irani katika nchi ya Qum au katika mji wa Qum, ambaye kwa baraka ya mwanamke huyu ndio umekuwa ni mji wa elimu Irani. Maulama wamejaa Qum, vilemba vya Bwana Mtume vimejaa Qum. Kwa baraka ya mwanamke huyu ukienda kaburi lake watu wanalitembelea. Anafika pale anaelemewa, amevimba mwili mzima, chakula hana, maradhi yamemwandama mpaka akafa katika eneo hilo. Wala hakufika kwa kaka yake. Utashindana vipi na wanaume wanayemkokota? Wanaume ambao wakati mwingine wanatembea katika vipando. We mwanamke unaweza kushindana na wanaume wanaenda mbio? Hakufika aliko kaka yake. Akafia katika mji wa Qum, ambaye mji ule una heshima mpaka wanaitwa Qumul Muqaddasa, ni Qum tukufu, iko Irani. Utukufu ule umeupata wapi? Umeupata kupitia Fatima Maasuma. Ndio maana hatusomi ziara ya Imamu Ridha mpaka tumemtaja na dada yake. Leo mashia tunaishi tu namna hii, hatujali viongozi hawa. Imamu Ridha akaja akampata mtoto dakika ya mwisho, na wakati ule anampata mtoto amekaa naye muda mfupi sana, Imamu al-Jawad, na yeye tayari akawa amewekwa katika Mazingira magumu na utawala wa Bani Abbas, ameshatolewa kwake Madina, amepelekwa Mashhad kwa ulaghai na kwa ujeuri, mpaka mwisho wa yote akauliwa. Imamu al-Jawad bado ni mdogo. Ndio maana katika maimamu wetu ambaye tunasema wamechukua madaraka wakiwa wadogo ni Imamu al-Jawad. Na hata alipopewa watu wakawa wanamcheka, atakuwaje imamu mdogo, hajabaleghe, amechukua kabla hajafikia umri wa baleghe, si kawaida, wakawa wanamcheka. Lakini majibu yake aliyokuwa akiyatoa, salawatullahi wasalamuhu alayhi majma'in. Kwa ufupi, huyo ndio Imamu Aridha. Machungu haya aliyoishi nayo, alibaki ni mwenye kuridhika, alibaki na moyo wenye kuridhia, akawa ni nembo, akawa ni babul hawaij. Wal asr inna linsana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Tunapokuwa katika mwezi huu mtukufu ambayo ni mwezi wa maandalizi ya mahujaji na tunauendea mwezi wa Dhulhijja ambao umejaa furaha nyingi, na kisha baada ya hapo tunaingia katika mwezi wa Muharram, uko karibu sana. Nijiombe mwenyewe na kuwaomba wafuasi wa Ahlul Bait tuwe wema kama aya niliyoitanguliza mwanzo, tuwe ni watu wazuri ili tuende kuishi katika pepo ya Mwenyezi Mungu katika maisha ya milele. Ikiwa duniani tunaumia na tunateseka na unasikia uchungu kwa kukaa na njaa, kwa kukaa na kiu, unasikia uchungu unapoona unakosa pesa ya kusomesha mtoto, unapata uchungu unapokosa nauli na unapokosa mahitaji yako ya dharura, unaumia unapokuwa huna pesa. Ikiwa katika dunia hii unaumia kwa mambo hayo ni ambayo yanasemekana ni madogo madogo, je, akhera ukakosa chakula? Je, akhera ukakosa mahitaji yako ya muhimu? Na si tu ukakosa alafu unalala vizuri, ukakosa alafu uko katika moto wa Jahannam. Mungu atuepushe na moto wa Jahannam. Uko katika jela ya moto wa Jahannam, mateso yake ni makubwa. Kwa hiyo nawaombeni Mashia, tuangalie maisha baada ya dunia, tuiangalie akhera yetu, tuangalie viongozi wetu, maimamu wetu, tushikamane nao. Imamu Ridha. Na baada ya muda mfupi tutaingia katika shahada ya miongoni mwa maimamu, Imamu Taqi kama sijakosea, nadhani ni wiki ijayo. Namna walivyoteseka maimamu, hebu tuteseke kwa ajili yao. Unateseka ukiwa na tabia njema, unateseka ukiwa mwema, unateseka ukiwa ni mtu mwenye furaha na wenzako, una uchungu na matatizo ya wenzako, kama ambavyo tunawalilia maimamu wako, kama ambavyo tunawalilia maimamu wetu, tuwalilie wanadamu wanavyoteseka, hasa wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah. Anapoteseka kwa njia lia, anapoteseka kwa maisha lia, sikitika, huzunika, muombe dua. Hivi ndivyo atakavyotujalia Mwenyezi Mungu tukaenda kuishi maisha yaliyokuwa mazuri. Zaidi ya hapo, tuzidi kumsalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili tuumalize salama mwezi huu, tuingie katika mwezi wa furaha, mwezi wa ibada ya hija na idi ya kuchinja, Tuifike tukiwa salama, na tumzidi kumwomba tumalize mwezi huo wa furaha, tuingie katika mwezi wa kulia, katika mwezi wa masikitiko na majuto, mwezi wa Muharramul Haram ambaye hauko mbali, ili yote hayo tuweze kuchuma pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala wasi rasulillah amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala siddiqati tahira Fatimatu Zahra sayyidatin nisa'i alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala sibtay rahma wa imamai al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-jannat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala a'immati al-muslimin Imam Ali Zainul Abidin wa Imam Muhammad al-Baqir wa Imam Ja'far as-Sadiq wa Imam Musa al-Kadhim wa Imam Ali ibn Musa ar-Ridha wa Imam Muhammad al-Jawad wa Imam Ali al-Hadi wa Imam al-Hasan al-Askari wal Hujjatu al-Qa'im al-Mahdi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
حججك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة. اللهم اجعلنا من أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.